Yaani wewe umeenda umelima ardhi ya Mungu, mvua amekupa Mungu, jua amekupa Mungu, kila kitu. Kwenda kwa Mungu kumwambia chapanga, asante, hatutaki mioyo migumu, mioyo Amebarikiwa yule atoaye kuliko afanye nini?
Migumu.
Apokeaye. Yaani wewe kama utoi huwezi kufanya nini? Huwezi kubarikiwa. Na ni heri zaidi kutoa kuliko nini? Ni heri zaidi kutoa kuliko nini? We toka asubuhi mkono umefunga hivi, mkono toka asubuhi, huwezi kupata kitu. Ili uweze kupata kitu lazima ufanye nini? Lazima unyoshe, uachie hewa mpya iingie, kitu kingine kifanye nini? Ushike. Amebarikiwa yule atoaye kuliko afanye nini? Mwezi wa pili mwaka huu mtakuwa mashahidi. Kulikuwa na mvua? Wasiomjua Mungu, wasiomsadiki Mungu, wanaomsadiki Mungu, wasiomsadiki Mungu, wote Mungu wewe utusaidie. Mungu akaleta mvua. Leo sisi leo, yani tumejaribu, mwingine magunia 10 kutoa shukrani ya mavuno. Kanisa hili michango imezidi sana. Majama hapa nakwambia na kadi 3, wala hajawahi kulalamika. Uongo kweli? Uongo kweli? Jitihada hizi tunazofanya katika mambo yetu ya kibinadamu, kama hatufanyi hizi jitihada mbele ya Mungu, yote haya tunayofanya ni ubatili, ubatili, ubatili. Maana hiyo kila mtu kwa anachojaliwa na Mungu lazima amwambie Mungu neno gani?
Asante.
Asante hii itoke ndani ya nini?
Moyo.
Bila kulazimishwa. Kwa mfano saizi mwaka huu tukimaliza hapa misa hii, unajua mwakani kuna shukrani ya mavuno. We unataka nani akulazimishe kuleta shukrani ya mavuno? Umejaliwa, mwingine maroba 5, mwingine 10, mwingine 20, jumla 5. Moyo mgumu, utabarikiwa kweli? Huwezi kubarikiwa. Leo tunakuja kumwambia Mungu asante kwa mema aliyotujalia pasipo mastahili yetu. 10. Niende tu mimi mmoja peke yangu kusema asante, tungekuwa kwanza wala wanga watatu, lakini yeye aliona wema nimetendewa nani? Mimi, na pasika mimi kwenda kumwambia Mungu nini?
Asante.
Kwa maana hiyo tusifanye wema kwa kusema mbona fulani. Jitazame wewe, Mungu amekutendea nini? Hatufanyi wema eti hey, mama fulani. Wewe Mungu amekujalia hivi alivyokujalia, nenda kwa Mungu wako na kumwambia neno nini hasa?
Asante.
Kwani siku ya mwisho atasema mama fulani alitoa nini ili wewe uingie uzima wa milele? Utaulizwa we kama uli. Jiulize, shukrani yangu ninayompa Mungu inaendana na kile nilichojaliwa au ninamuibia Mungu? Hata kama amesema dumu la 5, wewe umevuna magunia 50, dumu la 5 kweli? Kweli dumu la 5? Yaani wewe magunia 50 na we shukrani ya mavuno mwaka huu mimi dumu la 5, dumu la 5. Tuende kwa Mungu kumwambia neno nini?
Asante.
Kwa sababu kila mmoja amejaliwa kadiri Mungu alivyo. Basi na shukrani isiwe sijui kulazimishwa, sijui kufanya nini. Hapana. Kwa sababu Mungu amekujalia wema, kwa sababu Mungu amekujalia hili alilokujalia, hauna budi kwenda mbele yake na kumwambia Mungu nini? Kwa sababu Waswahili wanasema kushukuru maana yake nini?
Kuomba tena.
Kwa maana nilianza na mfano mdogo. Mtoto umemletea kitu, aje kuambia asante, si utampiga? Hapa wewe akina mama nyinyi tunaishi humu chama humu, umsaidie mwenzako kitu, asiposema asante hautamtangaza mtao, mama fulani yule hata kusema asante hamna, mwenyewe sijui mtendee wema gani. Mungu angeamua kututangaza sisi saizi tungekuwa na hali gani? Umeona? Jamani, tumwambie Mungu neno nini? Na asante itoke wapi? Na ujiulize, hiki nilichopata na hiki ninachompa Mungu mara moja tu kwa mwaka. Mara hii watu wapo na kadi za majama ndasale kuanzia kitenge, yani kile kitambaa meta 10,000 kwenda juu. Hawajawahi kwenda kwa paroko kumwambia paroko tangaza majama nda mwaka huu yamezidi. Wamewahi? Wamewahi? Shukrani ya mavuno. Kanisa hili, yani nakwambia kanisa hili mwaka huu kwali kilikwenda kilirudi, kwali kilili gani, kwali kitendo, kwali kini. Twendeni kwa Mungu kumwambia neno nini?